LATRA wao ni binadamu gani wasiokuwa na kikao na wananchi wao? Haya, tunalipa faini, tumetoka kulipa faini. Tunalipa faini muda huo, muda huo unaandikwa faini zingine. Nimelipa milioni 4,800,000 juzi mwezi wa 7. Sasa nimelipa karibu milioni inafika hata milioni 8 na kitu. Na bado gari zinadaiwa. Gari moja inadaiwa milioni 2,600,000 na kitu, imeongezeka jana 2.5 laki. Laki sita na kitu. Kama kuna tofauti zipo ndogo ndogo tunakaa, tunamaliza, tunaitana. Watu jamani hivi na hivi tunaitana.
Wamefika mahala kuzipiga tu picha bila kuzungumza na dereva, alafu tajuaga mbele. Na hizi faini zinatuharibia maisha kiukweli, zinatufukuzisha kazi madereva, kwa sababu faini inaenda moja kwa moja kwa tajiri. Alafu tajiri akikutana nao, wao wanasema dereva wako si anajifanya jeuri, hata hatukuzungumza, lakini kwa tajiri anasema mimi jeuri, kwa sababu anajua kabisa lile kosa alimwandikia kimaonezi.
Nataka niwahakikishie kwamba pamoja na kwamba tunasimamia sheria, nitakaa chini na watu ambao nawaongoza. Tunapokuwa kazini tutekeleze sheria, lakini tuangalie pia mazingira. La pili ni kuhusiana na faini za kuandikwa juu kwa juu. Nimesikia wengine wamesema faini zinaandikwa juu kwa juu. Unapigwa tu picha, baadaye unakuta kuna message inaingia. Sababu unapomkamata mtu lazima kwanza umfahamishe kwamba bana, hapo umekosea hivi. Ukishamfahamisha ukampa elimu kwamba hapo umekosea hivi, hata ukimwandikia faini haimsumbui.
Basi na nyie mlichukue, na ninafurahi kwamba mmekubaliana, mmepeana muda, wiki ijayo hawa yale mambo yote ambayo wameyalalamikia muweze kuwapa majibu. Na itapendeza kama mtafanya kitu kama hiki hiki kwamba jamani, majibu ni haya na tunataka twende hivi, au la sivyo muandikie katika ofisi zao. Ndio maana nasema kama wangekuwa wameleta malalamiko yao katika maandishi, basi leo hii tusingewasumbua tena kupoteza muda kuja kukaa hapa, tungewajibu kwenye maandishi.